George Kombe ni katibu wa Chadema kata ya Sinoni, lakini ni mtiania kugombea nafasi ya wenyekiti mtaa wa Mlimani. Nachoweza kuambia wananchi ni kwamba zoezi la uchaguzi lipo rasmi na leo nimefanikiwa kuchukua fomu kwa ndani ya mtaa wa Mlimani, lakini nikisimamia zoezi katika mitaa yote saba ya kata ya Sinoni kwa ajili ya kusimamisha wagombea nafasi zote, nazo tumekamilisha. Kwa hiyo wote ni wasiwasi na zoezi hili waondoe wasiwasi, chama kiko imara na sisi tuko imara kwa ajili ya zoezi hili, na tumesimamisha watu strong, watu wanaojielewa na kujitambua kwa ajili ya kuwakomboa katika mnyororo huu wa chama tawala. Hivyo nataka kuwaambia tuko imara kuliko jana, tuko vizuri sana na vijana wetu tumewaandaa kisaikolojia, wanaelewa wanalolifanya na tunahakikisha tutashinda, pamoja na kwamba waliandikisha watu wengi hewa mpaka na wafu wameweka humo humo na wanafunzi humo humo, lakini siku ya kupiga kura niwahakikishie, yeyote aliyekufa hatapiga kura, sawa sawa. Na wananchi wajue hili, ambaye aliandikishwa hapa na hayupo, siku ya kupiga kura asikanyage, aje yule tu aliyejiandikisha kihalali kabisa, kwa sababu tumejipanga kukava kila sehemu. Tuna uhakika wa kushinda pasipo shaka aina yoyote. Of course kuna changamoto za wananchi zipo nyingi, lakini zile ambazo tunaweza kufanyia kazi nadhani mimi nishakuwa kiongozi hapa mara miaka 5 iliyopita, na wao waliona kazi tulizozifanya, na nawahakikishia ushirikiano wa hali ya juu. Ya kwanza ni barabara zetu ni chafu sana, toka tumeondoka miaka 5 iliyopita barabara hazijarekebishwa, hali ni mbaya, usalama ni mbovu, pamoja na changamoto nyingi za kijamii kama kupata huduma za kugongewa muhuri, huduma za kijamii za kawaida kabisa zimekuwa hafifu sana kwa kipindi cha miaka 5. So nawaahidi ushirikiano wa hali ya juu na nina wajumbe wanaojitambua wakiwemo wazee, kina dada, wa vijana ambao wanaweza wakakimbia kuhakikisha kwamba huduma zinakaa sawa, na tutahakikisha tunaisukuma serikali kutekeleza wajibu ule ambao wanapaswa kutekeleza.